Mwanaume akishakuoa yuakwambia, sitaki utumie hizi mafuta, sitaki nini, wakati yeye yuakutana na watu wameng'ara kuliko mke wake na yuaenda kuwanulia nyama choma na kuku. Sasa wewe ukijieka hivyo wabaki kienyeji, yani yule mtu ako bara ako afadhali kukuliko wewe.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Hello, hello, hello guys. It's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Kuna baadhi ya changamoto wanabiashara wanapitia. Kwa sasa niko hapa kwenye salon ya Mama Amina Salon Cosmetics. Nataka nimuulizie baadhi ya changamoto ambazo anayepitia kwenye hii industry. So, watazamaji wangu wa Van TV Media, karibu nami ili muweze kuyasikia jinsi Mamina Salon atakavyokuwa anatuelezea kuhusu baadhi ya hizo changamoto. Njoo nami. So, kwa majina dada, unaweza kuwa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saida. Na kwa YouTube channel naitwa Mamina Salon. Najulikana hivyo.
Unajulikana kama Mamina Salon YouTube channel, sivyo? Kwa majina ukasema Saida. Saida. Tuko hapa na Saida, niko hapa kwake. Sijui kama hapa ni kwako ama
ni kwangu.
So tukiingilia kwa nini ya story yetu ya leo, gumzo yetu ya leo, ningekuja kukuuliza kuwa hii ni mambo na salon, unaweza kuwa uliingia hapa mwaka gani?
Hii kazi nilianzia tangu 2016 mpaka sasa hivi.
From 2016 mpaka sasa hivi. Hizo na almost miaka kama saba, kama ni miaka kama sita kama sijakosea, sivyo? Kiini haswa chenye kikafanya ukajiingiza kwenye hii kazi ilikuwa nini?
Hii kazi mi kutoka utotoni, yani kwa familia yetu sote, yani hii ni kama gift ya familia, sababu sote twakulia ujuzi wa kusuka. Sasa mimi ni venye niliingia town nikawa naajiriwa kazi, kesho wasimamishwa, wafanya wiki moja, wiki ingine huna kazi. Hivyo hivyo mi nikafanya bidii mahali nilikuwa nafanya kazi, nikawa na save save. Naingia chama chama na save save pesa. Ndio nikaona nitilie bidii at least nijiweke amount kiasi yenye yaweza niwezesha kuanzia hii kazi.
Je, hii kazi unaweza kuwa ulisomea kuendea college ama wewe mwenyewe wenye unasema ulianza ukiwa mdogo?
Yaani hii ni interest iko kwa damu. Yaani ni gift, sijaienda college yoyote, sijaenda mahali popote. Mahali tu na advice hii college yangu ni kwa YouTube. Kama kuna kitu naona sina ujuzi nayo, naenda kwa wenzangu wako kwa YouTube, nachukua ujuzi hapo.
Sa unasema hii kazi yako umejifunzia mambo na YouTube. Yaani wewe haujaenda college, umetegemea YouTube mpaka ukafika msusi hodari namna hii?
Nimesema kuna vitu mimi kwa kipaji changu. Mimi kuna vitu yani nimeibuka nikijua. Yaani sijafundishwa na mtu. Yaani kwa kisasa venye sahii unapata mambo yanaendelea kuwa digital. Kuna Design mpya mpya.
Design mpya mpya yani.
Ndio hizo kama ujui ndio utaangalia kwa wale wenzako wamepost kwa YouTube. Lakini kuna zile mimi nilijipata najua direct. Sijafunzwa na mtu.
Na kama unaweza tuelezea mtazamaji mwenye anakutazama saa hii, kikwako venye ulianza hii kazi, naweza tupatia tu tuseme approximately, yani ya kiwango chenye ulijiweka kama akiba, kwa sababu umetuambia ya most pesa mingi, pesa yenye ulipata sana sana ilikuwa mambo na kucheza chama nini nini. So zile pesa yenye unaweza kama tu kiwango unaweza kuwa ulianzisha na pesa ngapi, kwa sababu kuna baadhi ya vijana huko nje hawajui watafanya nini na wanaweza anzisha kazi kama hii kivipi.
Hii kazi kusema ukweli mimi nilianza na 30,000. Ndio nakumbuka, kando na ile ya kulipa nyumba yenye nilienda Dukani nikanunua vitu ndio nije nianzishe nayo, nikanunua vichana, nikanunua dryer, nikanunua blow dry, nikanunua sink ya kuoshea, nikanunua kioo, nikanunua nini, ilikuwa kama 30K. Na hapo kwa hiyo duka utaiona hata ni shapeless sababu hujafanya kitu. Sababu hizo ni vitu kidogo sana, 30,000 si kitu. Sasa mimi nikatilia bidii ile pesa yenye nafanyia nikawa naendelea kuweka. Ile yenye nasuka sababu ni mkono, hakuna kitu imetumika hapo, ni just service yako tu ya mkono. Hiyo pesa nikaendelea kuweka blow dry, nikiosha washa blow dry na eka eka hizo pesa. Sasa hizo pesa ndio zikanipatia msukumo wa kwenda kununua hizi mambo na mafuta, nauza mafuta, nikauza hizi cream za wanawake, na vile vile customer wanaendelea kunijua jua na service nzuri. Yani nikaanza kuinukia tu hivyo. Haikunipata at the first month nimeinuka, duka nimeijaza, ilikuwa tu hata empty. Anza hiyo kazi unapata changamoto. Kama mimi nilipata changamoto almost 4 months. Ikawa nafanya lakini pesa yenye napata haiwezi lipa hiyo mlango. Inabidi utoe pesa yako mfukoni ndio ulipe rent tena. So ukimaintain kutegemea hiyo hiyo yenye umepata haiwezi, itabidi usarende tu na ufunge. Ni kujipatia moyo hii kazi.
Na niwacha ni kuna swali nitakuuliza na si kwa ubaya. Je, una mume?
Ninaye.
Una mume? Mume wako tangu venye ulianza hii kazi ulikuwa tayari uko na mume ama ulikuwa bado hujaolewa?
Mi nikijuana naye nilikuwa nishaingia hii kazi. So yeye kitu ya kwanza venye tulipatana, tuliketi chini nikamuelezea na yeye akaniambia atanikubalia hivyo hivyo na kazi yangu. Hata nifanye uzebe ati venye tumekutana naye nikuwe kama housewife. So tulidiscuss hiyo na hiyo ndo nilipatia priority ya kwanza. Sababu hii kazi waweza pata mteja saa zile masaa imesonga songa. Na the whole day waweza kuwa umeshinda bure hujapata mteja na umekuja kumpata saa moja. Inabidi umhudumie na kule nyumbani wewe bado ndo wangojewa. Sasa kama hujadiscuss na mwanaume wako italeta challenge kukuelewa ulikuwa songa ama ulikuwa umeshikana, ataona ni umang'aa na hata understand. So hiyo ndio kitu niliongea naye na akanikubalia, na mimi naona twapelekana sawa na ingililia upande wangu wa kazi. Sababu hata naweza chelewa nikapata hata amenisaidia. Maisha ni kusaidiana sahihi, sababu hata yeye pia akilemewa, hiyo hiyo kazi yangu pia yamsaidia upande mwingine.
Sababu nikuulize hivi, unajua most wanaume wengi wanafika mahali, kuna mwanaume anaweza kuja hapa, kuna baadhi ya wanaume pia nao wanatengeza nywele kama wanawake. Kuna anaweza rasta, sijui kama unaweka rasta wewe.
Naeka dread.
Sasa venye unaweka dread hivi, mwanaume aja kuambia nataka umweke dread. Je, huwa unaweka?
Huwa naeka. Alafu customer kama mwanaume unajiangalilia we mwenyewe kulingana na venye ile kazi umeifanyia. Usichukue advantage kwa sababu mtu wako amekukubalia kufanya ile kazi na wewe uanze kujidanganya na ile kazi. So mimi naserve kila mtu, mwanamume, mwanamke. Na akija hapa atapata service ya kueleweka na yenye alikuwa anatarajia, na hakuna hatutavuka mpaka. Hata kama ni mwanaume hatuwezi vuka mpaka. Na hata simu wananipigia, lakini mi na customer wangu tuwapelekana kwa njia sawa. Sijaona heshima ndogo.
Na tukifika mahali nikuulize kama kuna wanawake wengine wakija pale, most of the time wanasema saloon ni kikao cha masengenyo nini. Kwa hilo jambo ama kwa hayo maneno unaongelea vipi?
Mimi ukweli saluni nyingi huwa zatumika kwa hayo mambo. Na ni kwa sababu gani? Wa entertain ile idling. Mimi kitu ya kwanza, mimi naweza waonyesha. Ukiangalia kama pale niliekesha mlango ili ya kulimit mteja mwenye yu ataka kununua na mwenye yu ataka kuhudumiwa. Sasa hapo ndo nitampokelea, nitajua wa kuhudumiwa ndio nimfungulie mlango. Kama ni wa kuja kuzubaazubaa tu kwa duka, hapo hapo hata kama alikuwa anakuja na spidi zake itabidi asimame. Kitu ingine yenye nilikaa nikaji advance mimi mwenyewe, nikaona pia kando wacha na hiyo kusengenya, kupiga story na wanawake, nikaona pia saa ingine si saa zote utapata mteja, wakaa tu saa ingine uko idle. Ndio nikaona at least nikuje na TV saa ingine na najizubaisha tu hapo badala ya kuwaza mengi. Saa hii ni hivyo, lakini kwangu mimi hiyo sioni.
Hatuna vikao za kudiskasi watu, hatuna nini. Mi wenye nashikana shikana na wao ni mambo na kujiendeleza.
Na kuna wana nini, kuna wanabiashara wengi waliathirika kwa hili janga lenye bado liko, lakini kuna hili janga lenye lilikuwa la COVID-19. Je, wewe lilikuathiri?
Iliniathiri pakubwa sababu before corona itangazwe, before hiyo uvumi wa corona uanze, unapata katika biashara, katika kazi yoyote unacheza na pesa, lazima kuna kudai na kudaiana. Sasa mimi wale wenye nilikuwa na wadai before corona, kusema ukweli kuna watu hawakunilipa na hiyo ilinitia hasara. Ndio after hiyo ndio tuendelee na hii msimu wa corona. Kuna wengine pia mtu anakuja anakulilia, oh, kazini kwetu pesa yangu nitapata sijui siku fulani, wamkopesha. Bado vile vile atakufanyia vile vile, ataenda na pesa yako na umuone tena amebadilika. Hata mkipatana barabarani ashakuchenjia mood. Ndio ile usimdai. Sasa unapata hizo changamoto kwa saluni huwa ziko, na ile kukopesha huwa waona ni kama wa maintain yule customer na kumbe ndo wampoteza. Mimi mahali nimefikia nasema afadhali nikae bure kuliko kukopesha, sababu ukishakopesha mtu hivyo mshajenga uadui. Sababu kukulipa itakuwa ni gharama ingine kubwa na roho yake itakuwa nzito sana. So afadhali asikuumize roho na ile kitu. Kuna mtu atakuja anataka kitu ya, kama ni mafuta anataka mafuta ya pesa, lakini ulikopesha na utauza hakuna kwa sababu unataka kumaintain ule urafiki. Sasa mimi hiyo nimefutilia mbali, sababu nao pia hiyo kumaintain hiyo urafiki ni kuendelea kufilisika. Utaona una watu wengi, unacheka na watu wengi, lakini pia bado kibiashara usongi. So afadhali ujitenge hivyo na unaendelea. Utaona hiyo hiyo shilingi moja unapata mteja mmoja kwa siku, ama leo unakosa kabisa, kesho unapata mmoja, wajiendeleza sababu akili yako sasa inafikiria mbele. Sababu rafiki atakuja akwambia, oh, si ununulie soda, si ununulie maji ya kunywa. Ndio hivyo hivyo ashaanza kukuteremsha. Na ile siku utafanya hivyo hata kuelewa.
Sasa tukifika before tuende kwa nini tamati ya hiki kipindi, kuna hapa ndani naona kuna vitu tofauti tofauti kando na kusunzi wa kwani kutengeza nywele, kuna vitu baadhi ya vitu. Je, unafanya biashara gani kando na hizi?
Mimi kando na hizi kuuza nywele, kando na kuuza hizi rasta, na nauza mafuta, hizi macreams, hata mkorogo na korogea watu wenye wanataka urembo. Wajua sahii wanawake msijieke kwa nyumba mkiendelea kuchakaa hapo. Wanaume wanataka si kujibleach, kuna ile kujipaka tu neutralize mwili ukue, yani hujajibleach, hujaharibu ngozi yako, lakini uko neutral vizuri.
Kujibleach ama
Sababu hakuna mtu sahii anataka kitu kibovu. Wewe utajieka hapo kwa nyumba, ukienda uangalie yule mwanaume wako pale nje yuatembea na mtu aina gani, ndio sasa utajua unafaa uchanuke. Sasa mwanamke ni kujirembesha yeye mwenyewe. Usingoje mwanaume akwambie nenda ukanunue mafuta, nenda ukatengezwe mke wangu, hakuna. Ni wewe ujiende mbio, utafute kama mafuta yako hata kama ni ya 200, 300, ujiwekee mahali kando. Sababu mwanaume akishakuoa yu akwambia, ah, sitaki utumie hizi mafuta, sitaki nini, wakati yeye yuakutana na watu wameng'ara kuliko mke wake na yuaenda kuanulia nyama choma na kuku. Sasa wewe ukijieka hivyo hivi
Yaani ubaki kienyeji.
wabaki kienyeji, yani yule mtu ako bara ako afadhali kukuliko wewe. Sasa nyinyi, mi naweza waambia hivi, munitafute na mafuta na nywele na weaves, hata vikapu nauza kama hizi, hata hizi, hata madera nauza, kofia ziko za wanaume, za wanawake, kila kitu.
Unauza mpaka vikapu, yauza mpaka vikapu, hata naona kofia.
Yani mimi niko, yani ni kote kote.
Kweli naona umejituma kweli. Sasa tuseme nataka nifanye harusi, sivyo? Kwa sababu most of the time kwa harusi mpaka mapambo. Je, sasa yule mtu mwenye ako hapo nje mwenye anaangalia anatazama Van TV Media, anataka ampeleke mke wake kufanya nini, bibi harusi nitakana ang'are. Kumtengeza hivyo kwote ang'are hivyo, unaweza kuwa approximate, unaweza muhitaji pesa ngapi kutoka kwake?
Bibi harusi, kuna wale huwa bibi harusi naweza taka almost 10 to 8, yani nikipunguza sana 8.
Bibi harusi.
8,000.
8,000.
Atakuwa ameng'ara kabisa, ametosheleza.
Atakuwa ameng'ara sababu nitamwanzia kwanza na mafuta ndio atakate takate. Wajua bibi harusi anafaa awe na change kuliko wale wamekuja kumuona. Wafaa ung'are kuliko wale wamekuja kukushuhudia unaolewa. Waanze na mafuta ndio sasa tuingie hiyo siku ya harusi kupambwa sasa.
Pambo sasa. Sababu unaona, zaona mtu, unazaona dadangu ni mweusi hapa, ile siku ya harusi unapata amekuwa mzungu. Sasa ndio nilikuwa nataka niulizie hiyo kumtengeza mpaka kwa mzungu ni 8,000, sivyo? Ah, sasa tuende kwa zile changamoto umezikumba. Kando na hiyo COVID-19 kwa biashara nini nini kabisa. Kuna changamoto zozote unazokumba?
Biashara ina changamoto sababu siku zote Mungu ndo mwenye kutoa riski. Na siku zote hauandikiwi sawa. Leo utaandikiwa 200, kesho utaandikiwa 1000, kesho ingine utaandikiwa nothing. Hiyo siku yenye umenyimwa kuna mtu pia yeye alinyimwa akapewa hiyo siku. Sasa saa ingine katika mwezi waweza enda ukapata umefanyia nothing. Sababu pia hiyo ndo unatoa ya kukula, ndo unatoa hii kwa nyumba. Kuna changamoto zingine zinatokea kila time. Mtoto amengonjeka, umetoa toa ile pesa. Sasa unafikia kama mwisho wa mwezi hata una ile shilingi ya kulipa ile duka. Sasa waweza enda kwa mtu mwenye mwajuana ukamkopa, ndo ukaficha ile aibu. Kwa biashara yani mtu yuajiendeleza ile kujifichia aibu. Waweza jisukuma hivi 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 kitambo uinukie mwezi ingine wapata kuna mwezi umejikusanya ukapata hauna kitu.
Sasa kuna wale vijana wenye nilikuwa nakwambia, kuna vijana pale nje wanafikiria watafanya nini. Kila asubuhi wanaenda kwa makampuni, wangoje wachukuliwe, inabidi wanarudi nyumbani. Je, unaweza waelezea nini?
Mi chenye naweza waelezea vijana na wamama wenzangu ni yani sahii ni mtu kufunguka akili. Na kitu ya kwanza mi naambia wamama wenye wameoleka na wanajua kusonga, hata kama hujui kusonga pia, ukiwa pale ndani ya nyumba, ile pesa yenye unaachiwa ya chakula, hata kama uchumi uko namna gani, wajua sahii fikra ya watu wengi, kwanza sana sana venye tuko Mombasa, wanawake wengi wa Mombasa wanatakanga kufurahisha waume zao. Sawa, hiyo ikataliwi, lakini kuna ile kuangalia another option, wamfurahisha, lakini pia huku kwingine wainua wabanua akili yako. Ile pesa yenye amekuachia kama ni ya chakula, usitumie yote. Saa ingine bana, hiyo pesa utakusanya kusanya hivyo, with the time ushanunua sheet, with the time ushanunua kitu fulani haiko kwa nyumba, with the time ushaanza kibanda yako hata kama ni ya mboga. Hapo hapo ukiwa na kibanda, si utamsaidia upande mwingine hapo hapo ndani ya nyumba. Lakini ukiambia mwanaume nitafutie pesa fulani, atakwambia ah, pesa yangu sasa iko chini, kazi yetu nini. So ni wewe utumie akili pale ndani ya nyumba, ujikaze kiakili. Hapo ni hesabu ya kuzaliwa hapo. Utumie akili na usimwambie wakati we wafanya ile shughuli, usimwambie sababu ye hataudhika kwa nini pesa yake wafanya kitu kama hiyo. We jifungue akili, kama ni vyama pia cheza vyama hizi za 100 100, 200. With the time utajipata uko na kitu yako waweza fanya kitu fulani venye mimi nilitoka.
Oh, sasa mmesikia mwenye mwanadada mwenye uko hapo na utazama Van TV, umesikia maoni kutoka kwake jinsi unaweza jiajiri mwenyewe. Usitegemee kwenda kutafuta kazi uajiriwe, unaweza jiajiri mwenyewe. Cheza chama. Chama hiyo ndo tuseme ni hashtag hapo, tunaweza weka hashtag ucheze chama, ndo at least unaweza jifungulia biashara yoyote, hata kama si ya salon, unaweza jifungulia ya kukata mboga, kuuza mitumba, kufanya nini, chochote ni akili yako. So nashukuru sana kwa kutazama Van TV Media.
Msikose kusubscribe katika channel yangu Mamina Salon. Ukienda pale kwa YouTube naandikwa Mama Mamina Salon.
Mamina Salon.
Msubscribe na mlike na muache comment hapo.
Yani kweli ingieni kwa channel yake ya Mamina Salon, msubscribe na mlike, mpromote at least tuinuane. Hata link yake nitaiweka hapo kwa description hapo, ama kwa hiyo nini kwa discussion hapo nitaweka hapo link yake. Ingia ndani usubscribe na ulike. Ni vizuri tuinuane. Kwaherini.